Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter ama X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkakati mpya kilimo kupaisha pato la taifa, uzalishaji trilioni 55 ifikapo mwaka 2030, utagharimu trilioni 15, wakulima wasio na chakula vicheko. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika SGR yazalisha fursa lukuki sekta binafsi, habari katika ukurasa wa 8. TAMISEMI yakemea walimu kunyanyaswa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Biteko, tuna umeme zaidi ya megawati 350, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Samia ashuhudia kuapishwa Kagame, habari katika ukurasa wa 3. Polisi yaonya yapiga marufuku maandamano, habari katika ukurasa wa 2. Serikali msipotoshe kauli ya rais, habari katika ukurasa wa 7. NMB kunoa wajasiriamali 700 kukabidhi shule tamasha la Kizimkazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. CCM yaagiza bilioni 1.8 fidia upanuzi barabara Bukoba, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Habari Leo likipambwa na habari picha ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokelewa na waziri katika ofisi ya Rais Judith Uwizeye alipowasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kigali jana kuhudhuria sherehe za uapisho wa rais mteule wa Rwanda Paul Kagame. Picha ya juu ni Samia akisalimiana na viongozi wengine baada ya kuwasili uwanja wa michezo wa Amahoro. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni MSUGUAO WAIBUKA polisi na CHADEMA, Bavicha walia hujuma kuzuiwa mkutano kuadhimisha siku ya vijana duniani jijini Mbeya. Jeshi la polisi ladai kuwapo ishara za uvunjifu wa amani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Awadhi Juma Haji likisema jeshi la polisi nchini linatoa onyo kali na katazo kwa mtu au kikundi cha watu kinachojipanga kufanya mkusanyiko kuacha mara moja, kwani limejipanga vizuri kuhakikisha ulinzi, usalama, amani, utulivu vinatawala nchini. Lakini pia gazeti hili limeandika nukuu ya Moza Ali ikisema hapakuwa na shida yoyote, itakuwaje kama vijana wa CHADEMA tunataka kuadhimisha siku yetu ya vijana duniani, mnaanza kutufanyia hujuma namna hii? Tuko tayari kuendelea kunyanyaswa, kuonewa katika nchi yetu. Vijana ambao tayari wameshafika Mbeya ni kosta 80, zilizozuiliwa ni 20 na zilizopo njiani ni 100. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Askofu apewa siku 15 kukabidhi miradi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Mashekhe wataja dawa ya maadili ndani ya familia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili ikipambwa na habari picha ikionyesha waumini wa Kiislamu wakisikiliza mada zinazokuwa zikitolewa na masheikh kutoka nchi mbalimbali waliposhiriki kongamano la pili la kimataifa la kizazi cha kuleta mageuzi lililofanyika jijini Dar es Salaam jana. Mwananchi limeandika serikali kuongeza vituo vya umeme wa gridi ya taifa, habari katika ukurasa wa 2. Vitambulisho NIDA kero ziara ya CCM Kagera, habari katika ukurasa wa 5. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Emmanuel Nchimbi amehitimisha ziara yake ya siku 6 mkoa wa Kagera, huku kero kubwa ikiwa ni vitambulisho vya NIDA. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Ndilo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi Mbeya na vijana Bavicha ngoma nzito. Polisi wazuia maadhimisho kutokana na viashiria vya uvunjifu wa amani. Wakaidi misafara ya magari yazidi kumiminika Mbeya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kamati ya bunge yampongeza rais kutekeleza miradi ya mageuzi. Habari ni katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika Ndejembi ataka NHC kujenga nyumba bora kwa gharama nafuu. Habari katika ukurasa wa 4. Wanaharakati chipukizi nguli wanolewa kushiriki chaguzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Lakini pia gazeti hili limeandika Profesa Kitila apongeza jukwaa la wanawake kwa ubunifu wa habari katika ukurasa wa 4. NMB kumkabidhi Samia shule kuwanoa wajasiriamali 700 Kizimkazi Festival, habari katika ukurasa wa 8. Miili yote 62 yapatikana ajali ya ndege ya Brazil, habari katika ukurasa wa 17. Kongamano la kimataifa la halal kufanyika Dar Jumatano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CHADEMA polisi wapimana ubavu, msajili aingilia kati, Lissu ajitosa na swali kwa jeshi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mchawi mpya aibuka baa la ajali barabarani, habari katika ukurasa wa 3. Wabuni mchele joto unaoondoa tatizo la kitambi, shinikizo la damu, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mbaroni tuhuma kumchinja msichana mwenye ulemavu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. NHIF yaridhia hospitali ya Aga Khan kusitisha huduma kwa wanachama, habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia kukabidhiwa skuli ya kisasa na benki ya NMB, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Simba wawatuliza mashabiki, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wasomi wataja faida ziara ya Rais Samia ni iliyofanya wiki moja mkoani Morogoro, wasema imewapa matumaini makubwa wakulima wafugaji. NFRA yaanza kutekeleza agizo kununua mpunga shilingi 900 kwa kilo kutoka bei 570 katika mji wa Ifakara. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Nchimbi, serikali imedimiza ahadi Geita. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB yeyetosa kudhamini tamasha la Kizimkazi. Habari katika ukurasa wa 20. Msajili polisi waipiga stop CHADEMA. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. SMZ wizara ya mambo ya nje mguu sawa kwa ushirikiano. Habari katika ukurasa wa 3. Watanzania wahamasishwa kuvuna fedha kupitia kabona. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yazifutia VAT taasisi za dini nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni msajili azuia kongamano CHADEMA, Agena Mbowe waitwa, pia wapo John Mnyika na Pambalu. Polisi waapa kupambana nao ikiwa watakaidi agizo la kutofanyika. Msafara wa vijana Bavicha wazuiwa mkoani Iringa, waomba msaada ili waendelee na safari lakini wakwama. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika Makoba, wananchi wote wanaopisha miradi ya maendeleo watalipwa. Habari katika ukurasa wa 4. JEL yatoa visa 100 kwa wanaondoka kusoma nje Jumatano. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB kumkabidhi Rais Samia shule kuwanoa wajasiriamali 700 Kizimkazi Festival. Habari katika ukurasa wa 2. Zaidi ya Watanzania 10,000 wajitokeza kupima afya zao. Habari katika ukurasa wa 3. Profesa Kitila marufuku mgambo kunyanyasa wafanyabiashara. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele Jumatatu leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti ya Demokrasia lenyewe limeandika polisi Bavicha kimeumana, mamia ya vijana wazuiwa kuelekea Mbeya kwenye kongamano, walundikwa chumba kimoja wake kwa waume. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. NMB kumkabidhi Samia shule, habari katika ukurasa wa 3. Zitto amvaa Samia, wananchi kutolipwa fidia, habari katika ukurasa wa pili. NHC kupambana na michezo michafu ya vishoka, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Demokrasia. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu ndani gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika kuna mwingine, Yanga yabeba tena ngao yainyoosha Azam FC, Dube kama kawa, Simba ikijipuuza kwa magosi, habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 4. La nane, hii ni ngao ya 8 tangu michuano hiyo ilipoasisiwa mwaka 2001 nyuma ya Simba yenye mataji 10. Matokeo ikiwa ni Yanga 4 Azam FC 1. Pre-season leo Jumatatu ni Baka dhidi ya Monaco, mchezo utapigwa saa 3 kamili usiku Olympic. Neema ataka gofu Mombasa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga yaanza kukusanya mataji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanariadha aeleza sababu ya kukosa medali, habari inaendelea, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yajipoza kwa Coastal, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mandojo auawa akidhaniwa mwizi, habari katika ukurasa wa 23. Rais IOC kuachia ngazi, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo na burudani. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii wenyewe umeandika Simba wawaduliza mashabiki watamba, huu ndio mwanzo. Karabaka naye afurahia rekodi yake, huku habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Gamondi ataka rekodi mpya ligi kuu msimu huu, habari katika ukurasa wa 23. Guardiola Man City haijawa fiti kwa EPL, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na gazeti Nipashe linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchukua, asante.